Mtakatifu ni Mungu, yeye ni nafsi yenye ushirika na Baba na Mwana. Roho Mtakatifu yupo kila mahali, hachagui majengo. Roho wa Mungu hachagui watumishi, anakaa mahali popote. Yeye mwenyewe anaweza kenda mahali kwa lengo la kujitukuza. Roho Mtakatifu anaweza kutawala maneno yako. Roho Mtakatifu anaweza kutawala hatua zako. Roho Mtakatifu anaweza kutawala mpaka uchumi wako, lakini hatawali kwa nguvu, anataka umkabidhi kwanza. Unaweza ukazaliwa kwenye mwili sawa kabisa, baba yako akawa mchungaji, mama yako akawa parishweka, lakini haimaanishi umezaliwa katika roho. Kwa neno la Mungu linalosema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Hili zao la roho linatokana na neema, si jitihada. Nafasi yako ya kumcha Mungu inategemea Roho Mtakatifu. Nafasi yako ya kupenda ibada inategemea Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hayupo ndani mwako, kuna vitu vinavyoanza kuingia. Hapa ndipo tunaposhambuliwa na mapepo. Uko peke yako, uko mtupu. Huyu mtu kumwombea, hata kama anapagawa na mapepo, huyu mtu kumwombea ni shida kweli. Naomba tuanzie neno hili la kujifundisha kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu, Mtakatifu Yohana sura ile ya 20. Kwenye kalenda yetu ni somo linatoka Matendo ya Mitume sura ya 10, habari za Kornelio. Lakini mimi nimeona kwamba tuna fundisho hili maalum, tutumie neno hili la Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 20 mstari wa 21, 22 na ule wa 23. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa 21, 22 na 23. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni Mungu. Yeye ni nafsi yenye ushirika na Baba na Mwana. Roho Mtakatifu ni Mungu. Yeye ni nafsi ya ushirika ya Baba na Mwana. Katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 na ule wa 4 tunajifunza habari za Hanania na Safira. Na Petro anasema, Hanania na Safira, hamkumuongopea mwanadamu, mmemwongopea Roho Mtakatifu, mmemwongopea Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu. Anaweza akavaa umbo lolote na anaweza akawa na muonekano wowote kwa kuwa yeye ni Mungu. Na kwenye kanisa anaonekana akiwa na umbo kama la hua, kama la njiwa, lakini kwenye Matendo ya Mitume anaonekana na umbo la moto. Haya yote ni maumbo ambayo Roho Mtakatifu anaweza akayavaa, na kwa sababu hiyo anaweza akavaa umbo lolote lile analoona yeye mwenyewe linafaa kulivaa, kwa sababu ni Mungu, anaweza kavaa umbo lolote. Tunajifundisha Mungu anavyoweza kuvaa umbo. Tunamwona Yesu Kristo akiwa kama mwana wa Mungu anavaa umbo la mwanadamu, anazaliwa kama mtoto. Hali kadhalika Roho Mtakatifu anaweza kavaa umbo la njiwa, anaweza kavaa umbo la moto, na anaweza kavaa umbo lolote analochagua yeye mwenyewe. Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Katika kitabu cha Zaburi ya 139 mstari wa kwanza hata ule wa 10, huyu mtunga Zaburi anasema, niende wapi nikimbie roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Akasema pale, nikiwa kitanda changu mahali fulani we upo, nikichukua mbawa zangu nikipaa huko we upo, nikijificha we upo. Hii ndiyo inamaanisha Roho Mtakatifu yuko mahali popote. Na ile niseme wapendwa wana wa Mungu, hapa KKKT Segerea, hapa yupo Roho wa Mungu. Roho wa Mungu yupo kila mahali. Roho wa Mungu hachagui majengo. Roho wa Mungu hachagui watumishi, anakaa mahali popote.
Yeye mwenyewe anaweza kenda mahali kwa lengo la kujitukuza. Anaweza kenda mahali kwa lengo la kuanza na watu walio wanyonge mno, walio na mashaka mno, akaanza nao. Kwa hiyo kazi ya kuliimarisha kanisa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na mahali pengine anaweza kenda kuanza na watu ambao huwadhanii, lakini hao anaanza nao. Tungepata nafasi ile ya Matendo ya Mitume, alianza na Kornelio. Alikuwa Kornelio mtu wa mataifa, hakuwa Myahudi, hakuwa na ibada, lakini aliamua kwenda kuanza naye. Tunamwona Roho Mtakatifu jinsi ambavyo anavyomtia nguvu na kuanza naye yule towashi wa Kushi. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 8, yule towashi wa Kushi anakutana na Filipo. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya Filipo kwa ajili ya yule towashi. Kwa hiyo anaweza akaanza mahali popote kwa sababu yupo kila mahali. Lakini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutawala kila kitu kilichopo katika maisha ya muamini. Kila kitu kilichopo katika maisha ya muamini. Maana yake Roho Mtakatifu anaweza kutawala maneno yako. Roho Mtakatifu anaweza kutawala hatua zako. Roho Mtakatifu anaweza kutawala mpaka uchumi wako. Roho Mtakatifu anaweza kutawala vyote ulivyo navyo. Roho Mtakatifu anaweza kutawala, lakini hatawali kwa nguvu. Anataka umkabidhi kwanza. Ukimkabidhi ndio anaanza kuvitawala. Ukimweka pembeni anakaa pembeni. Ana tabia ya kutawala mpaka maneno yako. Zamani ulikuwa unasema hivi, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anabadilisha usemi, anabadilisha lugha yako, anabadilisha namna yako. Roho Mtakatifu ana nafasi ya kubadilisha hata mavazi yako. Unatoka hivi, baada ya muda Roho Mtakatifu anakuambia hapana, nataka utoke hivi. Roho Mtakatifu anabadilisha hata kuwaza kwako, mawazo unayokuwa nayo Roho Mtakatifu anaweza akayabadilisha. Roho Mtakatifu anabadilisha hata aina yako ya chakula. Roho Mtakatifu anabadilisha unatakiwa ule nini, saa ya mfungo, saa ya kukaa bila kula. Roho Mtakatifu anabadilisha mpaka usingizi wako. Wakati mwingine watu wanasema nimetamani kuomba, nikataka niamke niombe nikashindwa. Roho Mtakatifu ukimwambia nataka niombe saa fulani, ukijenga uhusiano naye, ukijenga urafiki naye, saa hiyo ikifika Roho Mtakatifu atakwambia kwamba amka kaombe. Na Roho Mtakatifu anaweka maneno ya maombi kwako. Yale maneno ya kwako yanakaa pembeni. Saa ambayo Roho Mtakatifu anataka kuomba, anakupa maneno yake ya kuomba, anakupa maneno yake ya kusema. Husemi ya kwako, unasema yale ya Roho Mtakatifu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nina mwaka sasa wa 35 sijawahi kuamshwa kwa kuweka alarm kwenye simu siku ya Jumapili. Sijawahi kuamshwa miaka 35. Sijawahi kuweka alarm kwenye simu ili niamke. Ikifika Jumamosi kuamkia Jumapili, Roho Mtakatifu nimemkabidhi, ananiamsha kwa wakati, kwa sababu anajua nina ibada. Mimi siweki alarm kwenye simu yangu na siamshwi na alarm. Roho Mtakatifu ni mwaminifu kwangu, hajawahi kunipa usingizi wa kupitiliza Jumamosi kuamkia Jumapili. Usingizi wangu wa Jumamosi kuamkia Jumapili unabebwa na Roho Mtakatifu. Yeye ndo anajua kwamba amka sasa, jiandae sasa, ondoka sasa. Ananicontrol na sijawahi kuweka saa, sijawahi kuweka alarm katika simu yangu ili niamke. Naomba mtazame jirani yako, mwambie Jumapili usipoweka alamu utaamka wewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na jaribu kwenda. Mungu ni daraja la juu sana. Na kwa sababu ni daraja la juu sana, Mungu anaweza yote. Naomba nisome Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari ule wa 35. Narudia kusema sentensi kwa sababu nataka nisomee mstari. Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Luka 1:35. Roho Mtakatifu ana uwezo wa yote, yote. Roho Mtakatifu ana uwezo wa yote. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 35. Roho Mtakatifu ana uwezo wa yote. Luka sura ile ya kwanza mstari wa 35. Sikiliza. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu anaweza kufanya kitu chochote, na anaweza kufanya vitu ambavyo huvitegemei, huvifikirii katika maisha yako. Hapa tunamwona mwanamke ambaye hajakutana na mume, Anaambiwa kwamba utapata mimba, atazaliwa mtoto. Hiyo haiwezekani katika maisha ya kawaida. Hilo halitokei kwenye maisha ya kawaida, mwanamke apate mimba bila kuwa na mume. Roho Mtakatifu anaweza. Na hapa anafanya kitu cha ajabu kabisa. Anamwambia Mariamu ya kwamba hivi ndivyo itakavyotokea. Roho Mtakatifu atafanya jambo fulani katika maisha yako ambalo hutaliamini. Na mimi niwaambie ndugu zangu, Roho Mtakatifu anaweza kufanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Roho Mtakatifu anaweza kufanya ishara isiyokuwa ya kawaida. Na Mariamu akayapokea yale maneno, akatembea nayo, akaishi nayo. Roho Mtakatifu yule hajabadilika. Aliyemtokea Mariamu ndiyo yule yule ambaye yupo leo, ndiyo yule yule anayefanya kazi leo. Miujiza yake ni ile ile mpaka hivi leo, anafanya kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Mtu mmoja wa dini moja akawa anasema kwamba Wakristo mmepotea. Mtu mmoja wa dini moja akaniambia, Wakristo mmepotea. Hivi inawezekanaje mtu akazaliwa bila ya kuwa na baba? Inawezekanaje? Kwa hiyo haiwezekani mtu akazaliwa bila ya kuwa na baba. Yaani Yesu lazima alikuwa na baba yake. Kwa hiyo haiwezekani binadamu akazaliwa bila ya kuwa na baba. Na mtumishi mmoja akawa anaongozana na yule mtumishi, yule mtu wa dini hiyo nyingine. Wakafika mahali katika shamba, wakakutana na mchungwa. Halafu yule mtumishi akamwambia, aisee, yule mchungwa una machungwa mengi. Akasema yule asiyekuwa Mkristo akasema, ni kweli mchungwa ule umezaa sana. Akamwambia, mume wa yule mchungwa yuko wapi? Akabakia na duaa, kwa sababu mchungwa unazaa lakini hakuna mume wa yule mchungwa. Kama mchungwa tu unazaa bila kuwa na mume, kwa nini Mariamu achukue mimba isiyokuwa na mume? Kama Mungu anaweza kufanya kwenye mchungwa, asifanye na kwa Mariamu? Kuna vitu vya msingi ambavyo Roho Mtakatifu akiamua kuvifunua kwako utavishangaa. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu akiamua kuvifanya kwako utashangaa. Na ndivyo anavyofanya kila mahali. Roho Mtakatifu anafanya miujiza yake. Tena Mungu Roho Mtakatifu ni daraja la juu sana kuliko vitu vyote. Roho Mtakatifu ni daraja lenye ukamilifu katika kueneza Injili. Mathayo sura 28 mstari ule wa 19. Lakini nataka kusema nini leo? Nataka kusema mambo yafuatayo. Katika Yohana 16 mstari wa 8, Roho Mtakatifu anatuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Katika Yohana 16 mstari wa 8, Roho Mtakatifu anauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Wana wa kweli wa Mungu huzaliwa kwa Roho Mtakatifu. Najaribu kuingia sasa. Wana wa kweli wa Mungu huzaliwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa ni mwana wa Mungu unazaliwa na Roho Mtakatifu. Baba yako na mama yako walikuzaa kwenye mwili, Roho Mtakatifu anakuzaa kwenye roho. Yohana sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 ni habari ndefu. Hii habari inamalizika kwa neno la Mungu linalosema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Unaweza ukazaliwa kwenye mwili sawa kabisa, baba yako akawa mchungaji, mama yako akawa parishweka, lakini haimaanishi umezaliwa katika roho. Zao la roho ni kazi ya Roho Mtakatifu, sio kazi ya mwanadamu. Hili zao la roho linatokana na neema, si jitihada. Na kwa sababu neema ndiyo inazaa kwenye roho, neema hii inajifunua kupitia neno la Mungu. Nikodemo akauliza, awezaje mtu kurudi tumboni mwa mama yake akazaliwa mara pili? Akaambiwa kwamba sio hivyo Nikodemo, upepo unauona? Huoni. Lakini si unausikia? Ndio. Unapovuma unauona? Ndio. Unajua unakotoka na unakokwenda? Nikodemo akasema hiyo sijui. Akasema ndio ilivyo hali yake mtu aliyezaliwa kwenye roho. Ukizaliwa kwenye roho utajua vitu vyote, lakini watu hawatakujua. Ukizaliwa kwenye roho utatambua mambo yote, lakini watu hawatakutambua.
Sikiliza andiko hili. Wakorinto wa kwanza, natamani nisome ule mstari wa pili, mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya pili, nataka nianze kusoma ule mstari wa 10. Sikiliza maneno haya. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyomo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena, si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yaliyofundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi ya rohoni, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Mtu wa rohoni anajua kila kitu, lakini watu hawamjui. Ningeruhusu kufanya unabii katika ushirika huu, tungekimbiana hapa ndani. Ninajua vitu vingi mno na vingine vimejificha mno, lakini nikiweka katika hali hii tulionayo, tutakimbiana hapa ibadani. Na saa nyingine kuna vitu ambavyo unaviona hata katika ibada, unaviona kabisa katika ibada, lakini kwa nini tuumbuane ibadani? Mimi ninajua vitu vingi, ila kuna nyakati lazima nitulie, ninyamaze, nimwambie Mungu asante kwa sababu unanijulisha. Niwe mwangalifu katika engo hii, niwe mwangalifu katika engo hii, lakini si kama sivijui, navijua. Mtu wa rohoni anajua mambo ya rohoni, lakini watu sio rahisi kujua mambo ya mtu wa rohoni. Mwanadamu mwenye tabia ya duniani, mwanadamu mwenye tabia ya asili anajijua mwenyewe, lakini mwanadamu mwenye tabia rohoni, yeye anajua vitu vya rohoni. Kuna nyakati nyingine zinakuwa sio nyakati rahisi, zinakuwa nyakati ngumu mno. Sio siku zote vitu vinaenda kirahisi. Kuna wakati vinahitajika kazi ya ziada, lakini si unakaa rohoni. Na kama unakaa rohoni, lazima utambue vitu vilivyomo rohoni, utembee na vitu vilivyomo rohoni. Na ndani ya Roho Mtakatifu anakupa kitu cha kipekee sana, anakupa utulivu. Leo makanisa mengi ambayo imefunguliwa, baadhi yake kuna nabii za kugombanisha watu. Anayekufanya hivyo ni shangazi yako. Ngoja tumuite shangazi yako, utamuona. Mtu wa rohoni ambaye ana kiwango cha kumtambua shangazi kama ni mchawi na mshirikina, basi anatambua pia na uwezo wa kuondoa uchawi na ushirikina. Mtu wa rohoni ambaye ana kiwango cha kujua ya kwamba kuna moja, mbili, tatu, anatakiwa apase kung'ang'ana na hicho kitu kiondoke, wala sio kitu cha kugombanisha watu. Sio Mkristo wa Segerea, sio Mkristo wa Segerea akaja kwangu akiwa ameletwa na kijana si wa Segerea. Huyu kijana si Mkristo, sio Mkristo, amempenda binti wa Kikristo. Binti wa Kikristo si wa Segerea, anaimba kwenye praise team. Huyu kijana ambaye sio Mkristo akaja kanisani, akawa ananiambia binti huyu ambaye sio Mkristo, ambaye ni Mkristo, mwimbaji wa praise, ananing'ang'ania nimuoe, anataka tufunge ndoa, ananilazimisha niende kanisani. Nimekutana na dada yangu akaniambia kwamba nije kwako mchungaji wa Segerea unisaidie.
Kwa sababu kweli nitakuja kanisani, lakini mimi sitaki kuwa Mkristo. Sasa hivi nimekuwa nasali kwenye kanisa, namsikiliza kwenye praise, tukitoka pale kwenye praise namchukua tunaondoka naye. Nikamwambia basi nitie binti, akamwita akamwambia twende kwa mchungaji. Binti akaja, alipokuja ana level juu kwa sababu ni mwimbaji wa praise kwenye kanisa fulani, ana level ya juu. Kwa hiyo mimi ni mchungaji ambaye nina level ya chini kwa vipimo vya kwake. Kwa hiyo akaniambia kwamba mchungaji, nilidhani unaniita ili huyu kijana anioe kwa ndoa ya Kikristo. Nikamwambia wewe huna Ukristo. Huna Ukristo. Wakristo hawafanyi hivyo. Wakristo hawafanyi hivyo. Usijidanganye, wewe sio Mkristo, ila unaigiza Ukristo. Ukristo kuigiza unao. Hata kwenye kuimba unaimba kwa kutuigizia, lakini sio sawa. Alipoona nimefika kiwango hicho akaniambia, sasa nifanyeje mchungaji? Nikamwambia achana na huyu kijana. Na usimlazimishe kijana kukua. Huyu kijana ni Mkristo kuliko wewe, kwa sababu anajua mahali pa kukimbilia. Roho Mungu akusaidie. Nataka kuzungumza vitu ambavyo vitakusaidia kwenye maisha. Tupo kanisani lakini tumejificha kanisani kuliko kawaida. Tumekaa kwenye pembe kanisani kwa sababu tu wanadamu hawaoni. Lakini nataka nikwambie, siri zitafunuliwa. Anayefunua ni Roho Mtakatifu. Tulipomaliza pale akatuma na sadaka yake. Akatuma na sadaka yake shilingi 100,000. Nikamwambia niruhusu nipeleke gerezani nikawapatie wafungwa, sababu kuna watu wamefungwa wanahitaji 100,000. Kaniambia nimekupa wewe mchungaji utumie. Kaambia napokea, lakini nataka nikupe matumizi yake, itatumika kwa ajili ya wafungwa. Nitaenda kununua sabuni nipeleke kwa wafungwa gerezani. Sasa mpaka mchungaji, mpaka sadaka yangu umeikataa, ina maana mimi nimekataliwa. Nikamwambia sio mimi nayekataa sadaka yako, huku ndani mimi sisikii kama unanipa sadaka. Huku ndani nasikia unanipa rushwa ili nikuregezee masharti yawe mepesi. Na niwaambie Wakristo, tunanunuliwa sana wachungaji. Ukiona kuna shida unasema kwamba ngoja niende kwa mchungaji. Ukienda na sukari, ukienda na sabuni, ukienda na mafuta, mchungaji nimeona tu hivi vikusaidie. Kesho yake mchungaji, ninaona tu labda lile jambo langu si ungenirudisha tu kundini mchungaji, hata hapo ofisini. Tafuta mchungaji wa kufanya hivyo. Kwangu imegonga mwamba hiyo. Mimi nitanyoka katika eneo hilo. Na nitanyoka katika eneo hilo kwa sababu sihitaji kuingia katika kitu ambacho utaninunua. Mimi sinunuliki. Segerea, Bwana asifiwe. Mimi sinunuliki. Sinunuliki. Na ni kwa sababu hiyo sio lazima niwe na marafiki. Sio lazima niwe na watu, sina sababu hiyo. Neema ambayo niko nayo ikusaidie mwana Segerea, na Mungu akupe neema inayofanana na neema ya mchungaji wako. Na saa nyingine unanunuliwa na vitu, unanunuliwa na watu. Tumekuita hapa nyumbani tunataka kufanya tambiko, tumekuita hapa nyumbani tunataka kufanya kitu, lakini tunajua wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo wewe nenda siku hiyo usiwepo, nenda watu wasikuone, lakini tuachie tu hela, wewe nenda. Sema kweli watu wataniona. Unaacha hela za tambiko alafu unaondoka. Alafu unajifanya hujui kilichofanyika nyumbani. Mimi sijui, lakini Mungu anajua. Na Roho Mtakatifu akusaidie. Usije ukashiriki ibada za sanamu. Usije ukashiriki ibada za vitu ambavyo ndani yake vitakusababisha Roho Mtakatifu akuache. Nisikilize vizuri Segerea. Roho Mtakatifu anatoa vipawa, lakini kabla vipawa Roho Mtakatifu anatoa huduma. Hivi ni vitu viwili tofauti kati ya vipawa na huduma. Natamani tusome hii Efeso sura ile ya 4, nianzie mstari ule wa 11. Wazee mmechoka sana hapo, naweza nikainua wazee watano. Kama mnaweza basi njooni. Watano. Nataka nifundishe ili unielewe. Efeso 4 naanzia 11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume. Mzee wewe unaitwa mtume. Efeso 4:11. Wengine kuwa manabii. Mzee wewe simama unabii. Naomba ukasimame pale kwenye ile meza. Wengine kuwa wainjilisti. Naomba mzee upande juu kabisa hapo. Wengine kuwa wachungaji. Naomba upande hapo. Pembeni, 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 kaa pembeni. Tukae tofauti tofauti. Na wengine kuwa walimu. Hizi ni huduma tano za kanisa. Hizi ni huduma tano za kanisa. Simama tu mamangu. Kanisa maana yake ni wewe na mimi. Hakuna mtu kanisani ambaye amebatizwa akakosa hizi huduma. Hizi zinaitwa huduma. Kila aliyepata neema ya ubatizo anazo hizi huduma. Inawezekana huyu baba ana huduma ya kichungaji ndani, ameajiriwa katika kampuni, ameajiriwa katika taasisi, ameajiriwa katika shirika, lakini ndani yake siku Kristo akimhitaji atamuita kama mchungaji. Huyu mama ameajiriwa labda gereji, labda kuendesha magari na kadhalika, lakini ndani yake huyu ni mwinjilisti. Siku ya kutaka taarifa za kimbingu, huyu tamtafuta kama mwinjilisti. Huyu ameajiriwa kama nabii, atafanya kila kitu na taasisi yake na kila kitu, lakini huyu ni nabii. Ana vitu ambavyo Mungu anamsemesha akiwa amelala, anamsemesha akiwa yuko barabarani, anaweza akavipoteza, lakini anavyo. Siku ya taarifa zake mbele za Mungu tutamhitaji kama nabii. Naweza nikawa nachanganya, lakini ninamaanisha wale zile huduma tano. Hali kadhalika huyu tunaweza tukamwambia, nilisema nani? Huyu ni mwalimu, atafanya kila kitu na nini na nini, lakini huyu ni mwalimu. Katika kanisa la Mungu lisiloonekana, huyu ni mwalimu. Aya, tulimpa mwanzo unabii. Lakini nataka kusema hawa watano, nisikilize vizuri, hawa watano ndio wanaolifanya kanisa kuwepo. Mimi kwenye kanisa nimeajiriwa katika kanisa nikiwa mchungaji. Mchungaji mimi kwangu ni ajira. Mchungaji mimi ni ajira. Lakini ukiniita kwenye huduma za kiroho, mimi ni mwalimu, mimi ni mwinjilisti. Kwa maana hiyo, ukiniona nimesimama hapa, hii mistari ninayekusomea usidhani inatoka mbinguni. Hii mistari ninapewa. Hii mistari ni ufunuo wa Roho Mtakatifu, ananipa mistari. Kama nimesema nani? Aya, kama umepotea. Kama tufanye huyu ni mchungaji. Kama ni mchungaji huwezi kuwa na mistari hii. Na wala huyu mbele za uso wa Mungu hatahitajika awe na mistari. Huyu mistari yake, njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni kwangu, mjifunze kwangu, kwa maana nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Hana makelele huyu mchungaji. Ukimwendea, ukimwambia kwamba nataka nibatize mjukuu wangu, atasema njooni kwangu nyote msumbukao, mlete tu mtoto. Ukienda kwa mwinjilisti atakwambia ulimpata wapi huyo mtoto? Niletee na huyo aliyekuwa na huyo mtoto. Hizi ni huduma, sio ajira. Nikienda kwenye ajira utanidai kabisa, kwa sababu ajira yangu ni uchungaji, lakini nina huduma ya namna gani katika kanisa? Huwaga siku zote najivunia yule mamangu yuko wapi? Parishaka wangu yuko hapa, njoo. Huwa najivunia huyu mama ameajiriwa kama parisheka, lakini mama ana huduma ya kichungaji ndani yake. Hugombani naye huyu mama, ukigombana naye basi una shida. Na mchungaji hagombani na washirika, mnafahamu eh? Hasa sisi wengine ambao tumeajiriwa kwa kazi ya kichungaji tutagombana tuna washirika, kwa sababu huduma ninidai niwe mwinjilisti, kazi inanidai niwe mchungaji. Unanielewa ninachosema? Lakini mama akisimama kwenye kuhubiri akisema umemwelewa hukumwelewa, shauri yako mwenyewe, sio kazi yake. Ye kazi yake kutunza kundi na kuweza kunyenyekea kwenye kundi, amemaliza.
Ukiwa na jambo lolote mfuate huyu mama lile ambalo unasema kwamba hili nataka nipumzike, hili nataka mtu wa kunikea. Huyu mama anayo, sio ya kupelekwa darasani, anayo kwa nature ya Mungu aliyempatia na anafanya. Nisikize vizuri. Unaweza ukawa upo katika maisha, kumbe ndani yako kuna unabii. Hata kuna vitu, asante mama, kuna vitu vinavyotokea kwenye maisha yako kumbe ni vya kinabii. Na saa nyingine unasema kwamba nimeona kama moyo wangu unakwenda mbio, nikae chini kwanza. Kumbe kile kitendo cha kukaa chini unajiepusha na nyoka aliyekuwa yuko mguuni kwako. Saa nyingine unasema kwamba nimelala nikaota kanisani, ndani ya kanisa, kule ndani ya kanisa kuna watu wanaimba vizuri sana, wanaimba vizuri sana, lakini ndani ya kanisa hakuna watu. Unabii unakwambia kwamba hapo kanisani mnakusanyika, lakini kwa hasara. Sasa nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza kitu kifuatacho. Huyu tulimwita mchungaji, eh? Naomba watu wengine wanane. Shida yenu Segerea, wavivu wanane. Watu wanane. Na watu wanane tunapata wapi? Watu wanane tunapata katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12. Mmeshafika wanane? 2, 4, 6, 7. Wanane kwa wapi? Wakorinto wa kwanza sura 12. Nisikilize. Kumbuka nimezungumzia huduma. Sasa nazungumzia kitu kinachoitwa karama. Anasema basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Naomba mwenye wa kwanza usimame. Hekima. Natamani tuzunguke duara. Hekima, amtakayefuata mtafuata hivyo, mtafuata. Huyo nimemwanza wa kwanza. Hekima. Kwa mama mwangu utaitwa hekima sasa hivi kwa muda wa somo. Na mwingine neno la maarifa. Mama Mlai utaitwa maarifa. Tunataka kuweka duara. Tunataka kuweka duara. Duara. Apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani. Tunaweka duara. Katika Roho yeye yule. Na mwingine karama ya kuponya. Ponyaji. Mzishike hizo karama. Katika Roho yule mmoja. Na mwingine matendo ya miujiza. Matendo ya miujiza. Tunaweka duara. Nenda kule. Duara lako linaanzia kule. Na mwingine unabii. Na mwingine kupambanua roho. Mwingine aina za lugha. Duara limekamilika. Lile duara. Lile duara. Sasa hili duara ni karama hizi. Hizi ni karama zilizomo ndani ya kanisa. Lakini hizi karama zinataka kufanya kazi. Kazi ya hizi karama haiwezi kufanyika pita katikati bila ya huyu mchungaji kuwepo. Naomba mshikane mikono nyie mliozunguka. Mchungaji amezungukwa na karama, na karama zimeshikana. Huyu mchungaji ana vipawa, ana karama nyingi. Karama nyingine ni kubwa, karama nyingine ni ndogo, lakini zote anazo mchungaji. Huyu mchungaji anaweza kufanya mambo mengi kwa sababu ana karama nyingi. Na baada ya muda huyu mchungaji zile karama zinaweza zikampa kiburi. Zikimpa kiburi, karama zinaondoka. Tulisema mama ni nini? Hebu ondoka. Shikaneni. Sasa huyu mchungaji ana karama 7, lakini hana hekima. Mahali pa kutoa maamuzi, hekima imepungua, karama ya hekima haiko ndani yake.
Sasa huyu mchungaji anaweza akasema kwamba tuanze ibada saa 11 asubuhi tumalize ibada saa 8 ya mchana. Hekima ya watu hao wana magonjwa, wengine wanataka kula, wengine wanataka kwenda kuhudumia, hekima haipatikani. Hivi ushawahi kwenda mahali tukamwambia mtu tufungulie sherehe ya harusi, akaanza kusoma Ufunuo mpaka Mwanzo? Ushawahi kwenda? Ulishawahi kwenda mahali ukamwambia mtu tuombee chakula, akaanza kuombea kuanzia aliyelima mpaka shamba? Ulishawahi kusikia hiyo? Baba, takasa shamba, ponya lile shamba, inawezekana lile shamba liliwekewa nguvu za giza. Anataka kutuombea chakula, eh? Liliwekwa nguvu za giza. Baba, nang'oa zile nguvu za giza katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba yule ambaye alienda kuvuna lile shamba, wakati anavuna pengine alikuwa kavuna na maroho machafu, navunja ile roho, navunja ile roho. Baba, inawezekana wakati wa kwenda kukoboa ile mashine iliwekwa vitu visivyokuwa vizuri na ikomboa ile mashine. Tunataka utuombee chakula. Sasa huyu mchungaji anawezekana akawa ana vipawa vingi, lakini hizi karama zinapungua. Huyu ni nini? Unabii. Huyu mchungaji haoni. Kanisani kunaendaje? Huyu mchungaji haoni. Kuna mambo gani kanisani? Mchungaji haoni. Amewaacha pembeni, ameacha pembeni unabii. Anatembea na zile karama alizokuwa nazo. Sikiliza, nikienda kwenye YouTube, mchungaji mmoja anasema msipokuja nendeni, sitaki watu kama nyinyi mje kanisani. Mnakuja kanisani, mnakuja kufanya nini hapa? Tokeni kanisani kwangu. Yule mchungaji nishawahi kumsikia. Na mwingine juzi akasema sitaki sadaka za wageni hapa. Wageni njoni mje kuchukua hapa. Msilete hapa sadaka zenu. Sitaki sadaka zenu. Sadaka zangu zote zimekombolewa. Angejua kupambanua roho. Huyu sasa kuna vitu vya ajabu katika kanisa lake mchungaji. Kuna vitu vya ajabu katika kanisa lake. Watu wanasema, wananena kwa lugha, halafu mchungaji mwenyewe hajui kama hii lugha ni ya mapepo au lugha ni ya malaika au lugha ya mbinguni. Mchungaji hana uwezo wa kupambanua roho. Anasema kanisani kwangu bwana kuna uwepo kweli kweli, lakini hajui roho ya namna gani iliyoingia kanisani kwake, watu wa namna gani waliopo kanisani kwake. Roho nabii na huduma hizi, karama hizi ameziweka pembeni. Kumbuka huyu ni mchungaji, lakini hizi karama zinapungua au hizi karama zinaondoka. Naomba tupungue. Ni nani? Matendo ya miujiza. Zamani huyu mchungaji alipokuwa ana kanisa lake, ishara zilikuwa zinafanyika. Ghafla amedharau ile karama. Ile karama ilipoondoka, mchungaji akabakia kwamba zamani mimi, zamani kanisani kwetu sisi, zamani ile karama imeondoka. Tunapunguza kupambanua lugha. Hii nayo inafanana na ile, yani watu wanasema lugha ambayo huyu mchungaji haielewi, anashindwa watu kupambanua lugha hii ni lugha ya namna gani. Saa nyingine nisikilize, saa nyingine kwenye kunena kwa lugha unaweza ukamwombea mchungaji. Saa nyingine kwenye kunena kwa lugha unaweza ukaliombea kanisa. Saa nyingine kwenye kunena kwa lugha unaweza ukamkemea mchungaji. Mchungaji usimkemee hivi hivi, mchungaji mkemee kwenye lugha. Na yeye kama haelewi anakemewa kwenye lugha, ataendelea vile vile. Kumbe kuna karama iliyopungua. Maarifa. Hizi karama zinapungua. Huyu mchungaji hana maarifa. Sio nafanana na Mwipile. Unataka vitu vingi kwa wakati mmoja, si unapungukiwa na maarifa? Tufanye nini sasa? Tufanye nini? Inawezekana hiyo na mimi pia imenitoka. Sasa huyu amepungukiwa na maarifa. Huyu karama ya imani, amepungukiwa sana imani. Sasa yupo kanisani kweli, lakini akisikia asubuhi ameamka amekuta kuna bundi, siku hiyo ibada hafanyi. Sema wameniloga, wamenifuata mpaka hapa hapa. Wenyewe simemsikia bundi analia hapa pale kwenye mlango wa kanisa, nimekuta pale kuna damu pale. Ni mchungaji kweli, lakini hana hizi karama. Huyu uponyaji. Tumemaliza. Weka duara lile lingine, lile duara liweke. Tumemaliza. Liwekeni lile duara, lile duara liwepo. Huyu mchungaji, lile duara lirudi, lile duara lirudi. Huyu mchungaji amebakia mwenyewe mweupe. Hana chochote, hana karama yoyote, lakini ni mchungaji. Huyu mchungaji baada ya muda, kama ana kanisa binafsi, anafunga kanisa.
Kama sisi Walutheri, huyu mchungaji anasema basi tumrudisheni akawe afisa miradi, tumnunulie na matrekta akafanye kazi ya miradi, kwa sababu kazi ya kanisa, zile huduma, karama za kanisa, huyu amepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukarudi ukakae. Naomba uje mwinjilisti. Pale pale tunakaa. Na hapa nitapunguza. Ingia pale kati mwinjilisti. Enyewe mtabakia au mmechoka? Kama mmechoka ni warusi. Sasa nitawaambia hapa kitu ambacho kilifanyika. Kitu ambacho kilifanyika. Huyu mwinjilisti anahubiri, ana upako, ana kila kitu. Tulisema makarama gani? Hekima. Haya, naomba uondoke. Rudi tukakae sasa. Huyu mwinjilisti amekosa hekima. Na kwa sababu amekosa hekima, anachokifanya mwanzo mpaka mwisho wa mahubiri yake ni kujivuna. Ukishaona mtu anajivuna, amepungukiwa na hekima. Hakuna kujishusha. Anahubiri kweli, lakini mbona ni majivuno mwanzo mpaka mwisho? Huyu mwinjilisti hana maarifa. Hata hajui nini cha kufanya leo, nini cha kufanya kesho. Amepungukiwa na maarifa. Naomba nisichukue muda wenu, mnaweza mkarudi. Niwarudishe wote. Nataka nifundishe kitu kingine. Rudini. Simalizie hapo. Si mshaelewa nachotaka kusema? Sio kila kitu niseme mwanzo mpaka mwisho. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja kwetu, Roho Mtakatifu anakuja na vitu viwili. Kwanza, jambo la kwanza, kuna wewe kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, kuna kujazwa na Roho Mtakatifu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukampokea Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu kwako wewe hajajaa. Huyu ni Mkristo. Huyu ni Mkristo. Mkristo huyu hana Roho Mtakatifu hata kidogo. Yupo kanisani. Huyu ni Mkristo. Lakini Mkristo huyu Roho Mtakatifu yuko nusu. Huyu ni Mkristo. Mkristo huyu amejazwa na Roho Mtakatifu. Na huyu Mkristo alijazwa na Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kufanya huduma. Kufanya huduma ni kukamua nguvu za Roho Mtakatifu zitoke. Kwa sababu sio nguvu zako zinazofanya huduma, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa hili ni kanisa. Hili ni kanisa. Linahitaji kushibishwa na Roho Mtakatifu. Huyu mwinjilisti, huyu nabii, huyu mtume, huyu mchungaji, huyu mwalimu anapotumika, anatumika kwa namna hii. Anatumika kwa nguvu za Roho Mtakatifu kutoka ndani yake, sio nguvu zake. Hizi nguvu za Roho Mtakatifu zinapotoka zinaliangukia kanisa. Kanisa linapokea kutoka Roho Mtakatifu aliyomo ndani ya huyu mtumishi. Huyu mtumishi baada ya muda hizi nguvu zimempungukia. Hana budi huyu mtumishi kuomba tena neema ya Mungu ajazwe kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Na kwa sababu hiyo huyu mtumishi kila wakati akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, huyu mtumishi atamwaga baraka, huyu mtumishi atamwaga ufunuo, huyu mtumishi atamwaga huduma, huyu mtumishi atamwaga kulea, kwa sababu kinachomwagika kile kilichojaa. Kama uko tupu, kama uko nusu, maanake huwezi kuliponya kanisa. Na hapa hata nikikamuaje, hapa hakuna kitu. Si kwamba huyu hana, anacho cha kumsaidia yeye mwenyewe, lakini hana cha kusaidia wewe. Huyu ndio hana kabisa. Sasa huyu usitegemee Jumapili atakuja kanisani, usitegemee. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu atakwambia mambo magumu sana. Atakwambia kwamba mimi nilibatizwa wakati wa utoto, utaniambia nini wewe? Nyie siku hizi kanisani mnakwenda tu, lakini sisi zamani. Lakini unamwambia, je, kuna jambo lolote unalijua kuhusu kanisa? Anasema Mimi mwanaseminari, mimi nilibatizwa na mzungu, mimi nina. Lakini una nini cha kusimama nacho kwenye kanisa? Hana kitu. Sasa nataka kusema Roho Mtakatifu katika kanisa akijaa, lazima watu watakula matunda ya kule kujazwa kwa Roho Mtakatifu kwako. Roho Mtakatifu akijaa, utaona kwamba kuna vitu vinavyofanyika vyepesi ambavyo sio vizito katika maisha yako. Nataka niseme nini leo? Nataka niseme kuna karama na huduma. Kama Roho Mtakatifu amejaa ndani yako, kuna kitu ambacho kinachotokea, kuna uponyaji ndani yake, kuna kufarijiwa ndani yake. Kama Roho Mtakatifu amejaa ndani mwako, yule ambaye amekuja kanisani Jumapili, ambaye amelala kwa shida, ameamka kwa shida, ameteseka sana, amekuja kanisani kwa hali ya shida kweli kweli, akija kanisani huyo mtu hatarudi kama alivyokuja. Kinachomrudisha nyumbani akiwa amebadilika ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ambayo haitokani na juhudi za mtu mwenyewe, haitokani na nafsi ya mtu mwenyewe. Ni neema ya kipawa cha Mungu ambacho akikiachilia kinakwenda katikati ya maisha ya watu. Na hapa watu wanatoka kanisani wakiwa wanasema leo nilikuwa kanisani. Huyu anasema leo nilikuwa kanisani. Huyu anasema leo nilikuwa kanisani. Huyu anasema leo nilikuwa kanisani. Roho Mtakatifu akilifunika kanisa, Roho Mtakatifu akiwa amejaa, kwaya ikiimba utasikia kwamba leo kwaya mmeimba vizuri. Roho Mtakatifu akijaa ndani ya kanisa, liturujia anasema lakini leo liturujia tumeimba jamani. Roho Mtakatifu akijaa ndani ya kanisa, mzunguko ule wa sadaka anasema lakini leo tuliinuka tukatoa sadaka. Roho Mtakatifu akijaa ndani ya kanisa, kila kitu kinabadilika. Yesu Kristo anamwambia wanafunzi wake, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaofungia wamefungiwa, na wote mtakaofungulia wamefunguliwa. Kumbe kufunguliwa kwetu kunategemea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kumbe kuishi kwetu kunategemea Roho Mtakatifu. Nafasi yako ya kumcha Mungu inategemea Roho Mtakatifu. Nafasi yako ya kupenda ibada inategemea Roho Mtakatifu. Nafasi yako ya kulipenda kanisa inategemea Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hayupo ndani mwako, kuna vitu vinavyoanza kuingia. Hapa ndiko nakotaka tumalize. Roho Mtakatifu akiwa amekaa pembeni kama alivyo huyu, kuna vitu vitaingia humu ndani kwa sababu hii chupa ni tupu. Hapa ndipo tunaposhambuliwa na mapepo. Uko peke yako, uko mtupu. Huyu mtu kumwombea, hata kama anapagawa na pepo, huyu mtu kumwombea ni shida kweli. Huyu mtu kumfanya afunguke ni tatizo kubwa kweli. Anaweza kaja kwenye maombi asubuhi, mchana, jioni, lakini huyu kumfungua ni shida kubwa mno. Hana kitu humu ndani. Huyu mtu anaweza kajiombea mwenyewe. Yeye mwenyewe anaweza kujiombea, hawezi kuombea wengine, lakini mwenyewe anaweza kuombewa, anaweza kujiombea. Na baada ya muda huyu mtu anaweza kafunguka. Kweli hana kitu kingine cha kumwagika, lakini anacho cha kushika yeye mwenyewe. Na hapa ndani, kilichomo ndani ni nguvu ya Roho Mtakatifu inajengwa na imani. Huyu anaweza akafanya. Huyu hagusi kabisa na mapepo. Yakimwona mapepo yanakimbia, hayatakaa ndani yake. Huyu amejaa. Huyu mtu akipata majaribu ana matumaini makubwa mno ya kwamba jaribu ni la muda, jaribu langu halitakaa muda mrefu. Kinachomfanya hivi huyu mtu ni kule kujaa kwake. Ndio maana jaribu lenu linafanana, mwenzako anavuka, wewe unakwama. Ndio maana tatizo lenu linafanana, mwenzako anavuka, wewe unakwama. Unajiuliza, anavukaje? Anawezaje? Inawezekanaje jambo hili likafanyika? Inakuwaje? Mwenzako anakwenda kwa sababu ana nguvu ya ziada ambayo imejaa ndani mwake. Leo tuishi hapa. Tutakwenda kwenye maombi, tutaombea mambo yafuatayo. Kwanza, kuna kitu kigumu sana ambacho ninakisikia, ambacho kila wakati nimekuwa nikisema kwamba hebu Mungu kisukume, hebu Mungu kitoe. Najua bado kinatesa walio wengi ndani ya kanisa. Mara kwa mara nimekuwa nikiombea kitu hiki, lakini bado kimeendelea kuwa mateso ndani ya kanisa. Na kitu hiki kinaitwa kumbukumbu za maisha yako.
Kumbukumbu za maisha yako. Wale wengi wanateseka na kumbukumbu za maisha yao mpaka zimezaa kitu kinachoitwa uchungu. Kwa leo nilipo nina uchungu. Kumbukumbu za maisha yako. Kumbukumbu za maisha yako zinaweza zikakutesa sana. Kila wakati naomba sana kwa ajili ya jambo hili, lakini vigumu sana ili jambo kuona kwamba limeondoka moja kwa moja. Wakristo wale wengi wana kumbukumbu za maisha yao ambazo zinawatesa. Saa nyingine kuna mtu ulikwenda kwa mganga kwa kupelekwa bila kujua. Saa nyingine ulichanjwa chale bila kujua. Na ile kumbukumbu inakaa kila wakati. Na wakati mwingine huelewi nini kilichofanyika, lakini unacho. Kumbukumbu za maisha yako. Saa nyingine wakati wa udogo wako kuna kitu ulikifanya ambacho wazazi walichukia sana. Halafu kila wakati kile kitu kinarudi tena, hivi wamenisamehe kweli? Halafu bahati mbaya inawezekana mzazi mmoja hayupo au wote hawapo, inakupa shida. Kumbukumbu zako na kadhalika. Lakini nataka kuzungumzia hapa hizo kumbukumbu zinazojenga roho ya uchungu, roho ya kutaka kulipiza kisasi kwa kila jambo, roho ya kuchukia vitu ambavyo wenzako wanaona ni vitu vya kawaida, kwa kweli sio vitu vya kawaida. Usidhani hiyo ni hali ya kawaida. Natamani leo tufanye maombi. Na mimi nataka leo tufanye maombi atakayekupa ufunuo utoke katika hiyo hali, kwa sababu hiyo hali inamnyima nafasi Roho Mtakatifu kutawala maisha yako. Hiyo nafasi inamnyima nafasi Roho Mtakatifu kukumiliki. Hiyo nafasi inamnyima Roho Mtakatifu kukushushia vipawa na karama. Hiyo Roho Mtakatifu anashindwa kufanya yale makusudi. Saa nyingine kuna kitu kigumu sana kinapita kwenye maisha yako. Ngoja nizungumze na wale wanandoa. Umemgundua mwenzi wako si mwaminifu. Nimemgundua, halafu sina la kumfanya, lakini nimegundua. Maumivu yake yanaleta madhara makubwa, kwa sababu kila kitu unachokifanya huamini tena watu wengine wote kwa sababu ya mtu mmoja. Hivyo vitu haviwezi kuondoka pasipo kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie kuviondoa. Hivyo vitu haviwezi kuvunjika bila kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie kuvivunja. Kingine ambacho nataka maana niseme leo, ndoto zako. Ndoto zako. Kuna baadhi ya ndoto zimepotea. Zamani ulikuwa unaota, sasa hivi tena uzioti tena. Ndoto za kushinda. Nakimbizwa, nakimbizwa, mara unaota umenyanyuliwa, unapaa juu. Halafu unashuka chini, maadui zako umewacha mbali, halafu huku ndani unacheka, maadui zako sio kitu. Siku hizi ndoto zimepotea. Siku hizi kukimbiza na ukamata watoto mbili utoki. Zile ndoto za vita, madege ya vita yanapita karibu na wewe, yanaangusha mabomu, yanapiga mabomu, halafu unakimbia, unapanda juu ya mlima, halafu unaziona ndege zinapiga kule chini, wewe uko juu. Sasa hivi tena zikipigwa mabomu, wewe ndio wa kwanza yanakupata. Ndoto za vita haziwezi kumalizika kama Roho Mtakatifu hajachukua nafasi, na mambo yanayofanana na hayo. Tuko wachache, hebu tusogee madhabahuni. Hatuko wengi kivile, tunaweza tukatosha hapa madhabahuni. Nisaidieni kurudisha hii meza. Nisaidieni pia kuondoa hii. Hebu naomba leo tuimbe wimbo uliozoeleka, lakini leo utakuja kwa namna nyingine kabisa, na kuna kitu kitafanyika katika maisha yako cha kutumaini sina.
Ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Imba taratibu, achia moyo wako kwa Bwana Yesu. Ninakuhakikishia kuna vitu vitafanyika. Roho Mtakatifu atafanya kitu kwa ajili yako. Kama utaweza kufumba macho, fumba macho. Sio wimbo ambao unahitaji kushika kitabu, na Mungu anakwenda kufanya jambo kwa ajili yako. Na kusihi usihangaike na mtu mwingine, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja kwa ajili yako mwenyewe binafsi. Ikitokea kuna mtu ameanguka karibu na wewe, usihangaike naye, mpishe, wala usihangaike naye, hatafanya fujo za kupitiliza, atakuwa amedhibitiwa na Roho Mtakatifu ili wewe uendelee kusimama. Wakati mwingine watu wanaangushwa na nguvu za mapepo, alafu wakati mwingine watu wanaangushwa na nguvu za Mungu, wakati mwingine watu wanaangushwa na nguvu ambayo inapambana mle ndani. Kwa hiyo kuanguka kwa mtu kuna vitu vingi. Haya yote nimeyasema ili ikitokea mtu asikuondoe. Saa nyingine mapepo yanaweza kukuondoa kwenye maombi kwa mtu mmoja kuanguka akagaragara, akafika mahali ukaona kwamba nimtazame huyu anayegaragara, ukakosa kupata nafasi na Mungu wako. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuzi kwake Yesu sina ndiye Bwana ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga kwake. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha kwake Yesu nasima ndiye ani sala ndiye. Funga macho yako, kuna kitu kinapita ndani ya maisha yako. Funga macho yako, funga macho yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tutembelee, tutembelee kwa sababu tunakuhitaji wewe, tumepungukiwa. Roho Mtakatifu, tutembelee, tengeneza moyo wa toba ndani yangu, tengeneza moyo wa toba ndani yangu. Roho Mtakatifu, tutembelee, tutembelee. Kuna vitu ambavyo hatukuvifanya sawa, vimetesa maisha yetu. Roho Mtakatifu, tutembelee. Roho Mtakatifu, mtembelee huyu kipekee, huyu Huyu mtembelee Roho Mtakatifu, ana kumbukumbu za vitu vimetesa nafsi yake. Roho Mtakatifu mtembelee, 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 mtembelee sasa, mtembelee, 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 mtembelee Roho Mtakatifu, mtembelee, mtembelee. Kuna vitu ambavyo anavijutia sasa, anavijutia, anavijutia. Roho Mtakatifu mtembelee, mtembelee ndani yake, mtembelee. Kuna kitu anachotamani kibadilike, hakibadiliki kwa sababu kimeshikwa na kumbukumbu zake. Roho Mtakatifu mtembelee sasa, mtembelee kwa nguvu zako, tembelee sasa, mtembelee Roho Mtakatifu, mtembelee kwa sababu ya zile ndoto ambazo zimeibiwa. Mtembelee zile ndoto sasa hazipo tena. Mtembelee zile ndoto ambazo zamani alikuwa anasimama na wewe, zamani alikuwa anatembea na wewe. Roho Mtakatifu mtembelee na kuomba, mtembelee, mtembelee kwa sababu anapita katika maeneo ambayo hawezi mwenyewe. Mtembelee kwa sababu ameachwa. Mtembelee kwa sababu karama zimeondoka. Mtembelee kwa sababu huduma zimefifia. Mtembelee Roho Mtakatifu, mtembelee, mtembelee, mtembelee na kuomba, mtembelee, mtembelee. Sasa ana upinzani mkubwa, ana upinzani usiokuwa kawaida, ana upinzani ambao unamsababisha wakati mwingine wakati akiwa amelala, ana upinzani ambao unagusa roho yake, ana upinzani ambao unamwambia kwamba kufa kwako kunakaribia. Roho Mtakatifu nakuomba mtembelee, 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 mtembelee sasa, mtembelee, mtembelee, mtembelee Roho Mtakatifu, mtembelee, mtembelee. Ana kitu ambacho kimekaa moyoni mwake, kimekula kifua chake. Hata muda huu unapoomba Roho Mtakatifu, hicho kifua kinazidi kubanwa. Roho Mtakatifu naomba utembee, tembea Roho Mtakatifu, hicho kifua, hicho kifua Roho Mtakatifu kitembelee, kitembelee hicho kifua ambacho ndani yake kimebeba mambo ya magumu mno, na saa nyingine kimebeba maneno yasiyosameheka. Roho Mtakatifu nakuomba tembea sasa, tembea kwa nguvu zako, tembea. Wewe ni roho, wewe ni roho, wewe ni roho. Nikikuita roho unaitika, na mimi nimezoea kukuita roho. Naomba uitike sasa, naomba uitike sasa roho, naomba uitike Roho Mtakatifu, naomba uitike Roho Mtakatifu, uitikie kanisa lako, uitikie kanisa lako Roho Mtakatifu, liitikie kanisa lako. Kanisa lako limepungua, kanisa lako limepungua kuona, kanisa lako limepungua, kanisa lako limepungua unabii, kanisa lako limepungua. Roho Mtakatifu, mimi nimekuita wewe, mimi nimekuita wewe Roho Mtakatifu, nimekuita wewe, nimekuita Roho Mtakatifu, nimekuita, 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 nimekuita Roho Mtakatifu uliyeenea leo, enea leo, enea leo, enea leo, enea leo, enea juu yetu leo, enea leo, enea juu yetu leo, enea. Kuna vitu ambavyo ametupiwa kwa sababu hakuwa na wewe Roho Mtakatifu, vikagusa, vikagusa, vikaingia ndani. Leo, leo, leo naomba vivunjike sasa, ndio vivunjike sasa, ndio vivunjike sasa, ndio. Tazama, ametangaziwa kifo, ametangaziwa kifo. Nafuta hicho kifo chake, nafuta hicho kifo chake. Tazama, ameandikiwa kifo cha ajali. Nafuta, nafuta hiyo ajali, nafuta, nafuta hiyo ajali, nafuta, nafuta, nafuta hicho kifo, nafuta, nafuta hicho kifo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea. Sitaona ajabu watu wakianza kuanguka. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Roho Mtakatifu tembea sasa, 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 Roho Mtakatifu tembea sasa. Kile kilichopo tumboni, kile kilichopo tumboni, kile kilichopo tumboni kinachopiga piga, kile kilichopo tumboni kinachopiga piga. Oh! Vunjika sasa, ndio, vunjika, vunjika, vunjika hapo tumboni, vunjika, vunjika hapo tumboni, vunjika hapo tumboni kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mungu, vunja, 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 vunja hiyo mifereji, vunja, vunja hivyo vyanzo, vunja, vunja, Roho Mtakatifu, vunja, vunja, vunja kabisa kwa jina la Yesu. Ipo nguvu yako Roho Mtakatifu inatembea. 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 Tazama huduma zilizokufa nafufua, huduma zilizokufa nafufua, huduma zilizokufa nafufua. Roho Mtakatifu, huduma zilizokufa nafufua. Karama, karama, karama zilizoondoka, karama, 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 naita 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 karama za Roho Mtakatifu zishuke. Naita karama, naita karama za Roho Mtakatifu zishuke. Naita karama, naita karama, naita karama, naita karama za Roho Mtakatifu zishuke. Naita karama, naita karama, naita karama. Karama njoo, karama njoo, karama, karama, karama za Roho Mtakatifu njoo. Karama, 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 karama za Roho Mtakatifu njoo. Karama, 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 kama karama za kunena kwa lugha. Achia, achia Roho Mtakatifu shuke. Ndio, achia Roho Mtakatifu shuke. Ndio, achia, achia hizo karama, achia hizo karama, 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 karama zako Roho Mtakatifu, karama, karama zako zitakaposhuka zivunje vunje kazi za giza, zitakaposhuka zivunje vunje, zivunje vunje, zivunje vunje, zivunje vunje. Oh, kuna huyu aliyepelekwa makaburini, kuna huyu aliyepelekwa makaburini, namchomoa, namchomoa makaburini sasa, namchomoa. Roho Mtakatifu mchomoe makaburini, Roho Mtakatifu mchomoe makaburini, ndio, ndio, mchomoe makaburini, mchomoe makaburini. Tulizani tuko naye, kumbe amehamishwa. Tulizani tuko naye, kumbe amehamishwa. Rudi leo, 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 rudi leo. Roho Mtakatifu nirudishie, Roho Mtakatifu nirudishie, Roho Mtakatifu nirudishie, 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 nirudishie kwa jina la Yesu. Kumbe kuna watu wamekula vitu, kumbe kuna watu wamekula vitu, kumbe kuna watu wamelishwa vitu ofisini, kumbe kuna watu wamelishwa vitu, kumbe kuna watu wamelishwa vitu. Vitoke sasa, vitoke sasa, vitoke sasa, vitoke sasa, vitoke sasa, vitoke sasa, vitoke vilivyolishwa, vitoke. Ndio, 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 vinatoka, ndio, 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 vinatoka, ndio, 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 vinatoka leo, vinatoka walivyolishwa leo, vinatoka walivyolishwa kwa jina la Yesu aliye hai. Utaachia, unaachia, unaachia, unaachia. Ni lazima, ni lazima kuachia, ni lazima kuachia, ni lazima kuachia, ni lazima kuachia vitu mlivyomlisha, ni lazima kuachia, ni lazima kumwachia, ni lazima kumwachia kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu, ninakuomba sasa upite kwa ajili ya kuvunja uchungu, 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 vunjika, uchungu, uchungu wa ukiwa, uchungu, uchungu wa upweke, uchungu, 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 vunjika, uchungu, uchungu, uchungu ndani yake, uchungu, uchungu ndani yake, uchungu ndani yake, uchungu ndani yake, uchungu toka, uchungu wa vile alivyotendewa, uchungu wa vile alivyofanyiwa, uchungu, uchungu wa vile ambavyo anavikumbuka. Roho Mtakatifu nakuomba uvute ule uchungu, uvute ule uchungu, uvute ule uchungu kwa jina la Yesu. Ule uchungu, ule uchungu, ule uchungu, ule uchungu, pitisha wema wako, pitisha wema wako Roho Mtakatifu, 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 pitisha wema wako Roho Mtakatifu. Kila kazi iliyofanyika gizani kwenye vilindi vya giza vunjika leo. Na kukatakata, na kukatakata kwa Roho Mtakatifu, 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 na kukatakata, mwachie, na kukatakata, na kukatakata kwa Roho Mtakatifu, na kukatakata. Wewe uliyekuja kwa roho ya kichawi, wewe uliyekuja kwa roho ya kichawi, achia. Mungu aliye hai, Baba mbinguni, kila mmoja aliyekuja kwenye ibada hii ukampe neema ya ufunuo wako. Kila aliyekuja katika ibada hii, Mungu arudi nyumbani kwake akiwa na matarajio mapya. Roho Mtakatifu yaongoze maisha yake, uongoze mahitaji yake, na hapa analeta mahitaji yake ya mwilini. Mpe mahitaji yake ya mwilini Bwana. Kama ni uponyaji wa mwili, mpe, mpe mahitaji yake ya mwilini Bwana. Baba, imetosha mahangaiko mwilini mwake, kuna mahitaji. Mungu naomba umpe.
Kama ni mavazi, kama ni fedha, kama ni mali, kama ni mashamba, kama ni urithi, Mungu naomba umpe, mpe mahitaji ya mwilini Bwana, mpe mahitaji ya mwilini Bwana, kama kuinuliwa kazini, kama kwenye biashara yake, mpe mahitaji ya kuinuliwa Bwana, mpe mahitaji ya kuinuliwa Bwana. Nami Baba nasogea kwako nikimwombea mahitaji ya mwilini. Mungu wangu na Baba yangu, tazama, namuondolea madeni yule ambaye anadaiwa, namuondolea madeni, namuondolea madeni Bwana, namuondolea madeni, kwa kuwa Mungu unakwenda kumwinulia watu watakaosimama naye kwa habari ya madeni aliyonayo. Nafuta hayo madeni Bwana, roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni vunjika, roho ya madeni, roho ya madeni vunjika, roho ya madeni vunjika, roho ya madeni vunjika, roho ya madeni vunjika leo. Namwombea mambo ya rohoni Bwana, mjaze nguvu zako, mpe tena Mungu kusimama katika nguvu zako. Rohoni mwake kukawe na ujasiri, rohoni mwake kukawe na uwezo. Mungu akashinde leo, Mungu akashinde leo, akashinde leo. Saa nyingine anavamiwa asivyoweza kukimbia, saa nyingine anavamiwa asivyoweza kufanya. Mungu nakuomba mpe roho ya ushindi leo katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba Mungu, na utukufu wako kurudie sasa na hata milele. Amen. Mungu akubariki. Naomba tusirudi, tuweke kabisa sadaka zetu hapa. Tukimaliza tumemaliza. Chombo cha sadaka ya hapa kati, takuja kuachia sadaka yako hapo, tarudi kufunga ibada. Chombo cha sadaka, kama umeacha sadaka yako, chombo cha sadaka ya hapa kati. Tumalize hili jambo mara moja, tufunge ibada yetu jioni ya leo. Okay, sawa, nilikuwa nadhani mnachelewa. Pandisha chombo hapo juu. Karibuni kwa sadaka, tunatoa sadaka hapo mara moja, tunafunga ibada, tunamaliza. Natosha. Tutakapokuwa tunakuja tutaimba mwamba wangu wa kale, tunaweza tukaimba kwa kichwa, eh? Mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha, majina